Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu neno Mungu.
Naam, bila shaka unaendelea vyema.
Tuko kama tupo.
Na hebu tueleze kidogo hali ikoje, maana Marekani huku anaongea hivi, Irani huku na wao wanaongea hivi. Marekani anadai kuwa Irani ameinyoosha, hawajabakia na kitu. Upande wa pili analazimisha mazungumzo yawepo kwa nguvu, tena kwa lazima lazima wakubaliane kuingia kwenye mazungumzo. Sasa sijajua hii hali ikoje huku, bahari Hormuz imefungwa huku. Hebu tupe hint kidogo tujue nini kinaendelea.
Mwalimu, Irani ni mfupa, tunasema mfupa ambao umemshinda fisi.
Eh.
Unajua kuna mifupa mingi sana ambayo fisi anakula, ila kuna mifupa mingine huwa fisi mwenyewe anasema hii hapa siwezi. Sasa Irani ni mfupa, ni mfupa ambao umemshinda fisi. Utakumbuka Mwakilembe, tangu miaka hiyo ya 79 baada ya mapinduzi wamepita viongozi wengi sana wa Marekani, tena wabishi waliopenda vita wakina Jimmy Carter, waliopenda vita wakina Richard Nixon, waliopenda vita wakina George W. Bush, mkubwa baadaye mdogo. Wamepita viongozi wengi sana, lakini mwisho wa siku bado hawakuweza kusogeza mguu wao ama kusogeza mkono mbele basi ya Mwajemi. Waajemi hao ambao kwa asilimia kubwa wanajivunia jiografia yao, wanajivunia jiografia yao. Unajua Mwakilembe, Waajemi wao hawana maajabu sana, isipokuwa jiografia yao yenyewe pia inatisha.
Eh.
Huwezi kuingia Irani kindezi ndezi, hauwezi kuingia Irani kirahisi rahisi, hauwezi kuingia unavyotaka wewe, na ukiingia pale hautoki. Yaani hiyo na sio kama labda ukiingia unauliwa. Jiografia ya Irani imekaa vibaya, na hicho kitu ambacho kimewasumbua sana wazungu, kimemsumbua sana Marekani, kimewasumbua sana maadui wa Irani kwa muda mrefu. Lakini mwalimu, niseme wazi kabisa kwamba Marekani aliamini ya kwamba akishambulia vile vinu vya nyuklia, nikizungumza kama sikosei Natanzi, utakuja kuangalia baadaye huku Isfahani na vile na maeneo ya Fordow kama sikosei, mwaka jana mwezi wa 6 Mwayahudi alijaribu bahati yake, maana ile ni kujaribu bahati. Myahudi alifanya majaribio ama mashambulizi ya kushtukiza ya nguvu mno kwenye hivyo vinu vya nyuklia, nikimaanisha kwamba pale Fordow, Isfahani na maeneo mengine, lakini mwisho wa siku aliambulia kapa Mwakilembe, kama unafahamu.
Ndio.
Aliambulia kapa, na tukaona Trump mwisho amekuja juu anazungumza kwamba tumekwisha angamiza vile vituo vya nyuklia, tumeharibu kila kitu, akatangaza ushindi, lakini baadaye picha za satellite za Marekani hizo hizo na mataifa mengine zikaonyesha wazi kabisa kwamba bado vile vituo vya nyuklia, nikimaanisha kwamba Natanzi ama Isfahani pamoja na Fordow vipo salama salimini, na ikaja ikafahamika kwamba bado ule unga, naita unga nini?
Vumbi, sijui unga.
Vumbi, unga sawa, vumbi, vile vumbi la nyuklia lile, vumbi la uranium ama la urani, likawa kumbe limekwisha hamishwa muda mrefu sana. Yaani Marekani ananyata kumbe ananyatiwa. Mwisho wa siku ni wazi kabisa kwamba mpaka sasa lile vumbi la nyuklia ama vumbi la uranium liko mikono salama salimini. Sasa ile vumbi Mwakilembe, ile vumbi la mkongo, vumbi la nyuklia hiyo unayozungumza lipo mikononi mwa Iran, na ndio vumbi ambalo Trump analitaka, Umoja wa Ulaya wanalitaka, sasa Ujerumani, lakini Irani amekataa moja kwa moja kwamba yeye kama yeye hawezi kukabidhi hilo vumbi la nyuklia kwa Marekani hata iweje. Yaani wako tayari wachinje wote, lakini sio kabidhi hilo vumbi. Lakini mwalimu, nirudi nyuma kidogo, kinachoendelea kwa sasa kati ya Marekani na Irani pamoja na Israeli. Israeli yeye yuko busy na Hezbollah, ambao Hezbollah wamesema kwamba wapo kwenye mazungumzo, nadhani yanaanza, sijui kama ni wiki hii au yameshaanza huko mjini Washington, na lengo kubwa la Netanyahu ni kwamba anataka Hezbollah waweke silaha zao chini, wapokonywe silaha. Sasa jiulize, unapozungumza Hezbollah unazungumzia Iran.
Ndio.
Unapozungumzia Hamas unazungumzia Iran. Unapozungumzia wale wengine wakina nani wale Mwakilembe, kundi gani lingine lile, Makundi ya hapa Iraki hapa, unazungumzia Irani.
Wahuthi.
Je, Hezbollah watakubali kweli kukabidhi silaha zao kwa Myahudi? Na utakumbuka kwamba Irani ama Hezbollah ama Hamas, makundi mengine wanawatambua Wayahudi kama ni makafiri. Kama ni makafiri vile, watu wa kuchinjwa, watu wa kutupwa. Umeona, bado hali ngumu. Lakini mwalimu, rudi nyuma kidogo sasa hapo tume kwamba mlango blockade mlango wa Hormuz umefungwa. Kuna military blockade imewekwa pale kwa ukanda huu wa Bahari Nyekundu na upande pia wa Bahari ya Hindi. Yaani hakuna meli inayoingia, yaani hakuna meli inayotoka. Yaani kwa lugha nyepesi mwalimu amesema kwamba hapakaliki wala hapaliki chochote kile. Si umeelewa eh? Na lengo la Trump na Umoja wa Ulaya wanataka kwamba ili Irani apige magoti. Irani apige magoti kwa Marekani. Kwamba bwana, wewe ndio Mesia, wewe ndio mwenye nguvu duniani, wewe ndio tunaye kuheshimu, basi tuko chini ya miguu yako, tunaomba usituangamize. Lakini Mwakilembe, hili jambo haliwezi kutokea kwa sababu Mwajemi alishaapa kwamba wako tayari vita mpaka vya mwisho. Vita mpaka vya mwisho kuliko kujisalimisha kwa Marekani. Wanamfahamu vizuri sana. Sasa mwalimu, pale pamepigwa blockage kubwa. Kuna meli karibia 16 za Marekani, meli 16 ziko pale. Pale kuna meli vita ziko kama mbili tatu sasa hivi. Pale kuna hizi destroyer ziko kama mbili. Kuna meli ndogo ndogo pale ziko 8. Kuna wanajeshi karibia 10,000 wapo katika maeneo yale wa Marekani. Kuna drones za kila aina ziko pale. Yaani jeshi la Marekani kwa ujumla liko pale. Wote hawa lengo kubwa ni kumdhibiti nani? Kumdhibiti basi huyu anayefahamika kama Mwajemi. Swali Mwakilembe ni kwamba je, Marekani ataweza? Yaani swali ambalo nataka tujiulize wote, yaani wote uje, je, Marekani mpaka sasa ataweza kumdhibiti Mwajemi? Kuna kupitia vita ni kama imeshindikana hivi.
Na kidogo
Kupitia siasa.
Kidogo nilikuwa nafuatilia na uchambuzi fulani. Ni kwamba wanasema makombora ambayo Marekani ameyatumia ni ametoa 50% ya makombora yake. Alafu kuna interceptors za mifumo ya ulinzi ya THAAD ametumia asilimia no, makombora yote kwa ujumla ni 45%. Alafu interceptor za THAAD, mfumo wa ulinzi wa THAAD ni 50%. Kadhalika na Patriot vile vile. Haya, kuna makombora ya masafa marefu ya Tomahawks, wewe unasemaga tuma huku. Hayo ya Tomahawk unaambiwa wametumia 20% Marekani. Haya, alafu kuna interceptors hizi za SM-3 na SM-6 na yenyewe unaambiwa pia ametumia 20%. Lakini uzalishaji wa Marekani ni mdogo sana ukilinganisha na Irani. Irani wanaonekana sasa hivi wamezalisha makombora mengi sana. Nadhani inawezekana pengine ndio maana labda Marekani anasisitiza zaidi mazungumzo, lakini hasa swali tunalojiuliza, operesheni hii haikuwa ni operesheni ya kidiplomasia, ilikuwa ni ya kijeshi, Operation Epic Fury. Kwa nini sasa hii itake kuishia kwenye mazungumzo? Labda ndo hilo unaloliongea kuwa je, Marekani atamuweza Irani?
Hoja yangu mwalimu ni kwamba pia mwaka huu 2026, kama sikosei, kuelekea 2027, kuna uchaguzi mkuu unafanyika nchini Marekani. Uchaguzi wa wawakilishi wa bunge la Marekani unafanyika mwaka huu, na wawakilishi hao watachaguliwa kutokana na utawala na mwenendo bora na kazi ambayo imefanya chama cha Republican cha Trump tangu ameingia madarakani. Tofauti na hapo watapigwa chini. Utakumbuka Mwakilembe, ili utawale Marekani lazima huo unamiliki 50% ya bunge la seneta liwe chini ya Republican. Lakini pia vile vile upande wa bunge la wawakilishi liwe chini ya Republican. Rais anapokuwa na wawakilishi wachache kwenye bunge la wawakilishi ama House of Representatives, na pia anapokuwa na wawakilishi wachache kwenye bunge la seneta, rais anakuwa hana maamuzi na nchi hiyo, anakuwa hana ushawishi. Umeona? Sasa Trump pia anaogopa kuendelea na vita, kwamba huenda akiendelea na vita Hali ya uchumi itakuwa mbaya mno nchini Marekani, na hii ikamfuata mataki kupigwa chini kwa uchaguzi unaokuja miezi kadhaa ijayo. Lakini mwalimu, ukumbuke pia kwamba kwenye vita hivi tu unaambiwa pesa mingi mno zimekwisha tumika na uchumi wa Saudi Arabia, uchumi wa Katari, uchumi wa Omani, uchumi wa Kuwait, uchumi wa Jordan, uchumi wa Falme za Kiarabu na washirika wote wa Marekani wameyumba kiuchumi kwa asilimia kubwa, na wanamtegemea Marekani wakopesha hela ili uchumi wao uweze kurudi kama kawaida. Lakini kumbuka Mwakilembe kwamba hivi ninavyozungumza meli blockage ambayo imefanya Marekani ya kuzuia meli za Irani zinazoingia na zinazotoka zinasababisha karibia upotevu wa dola za Kimarekani milioni 500. Maanake Irani kila siku wa Mungu anapoteza milioni 500. Lakini kumbuka kwamba pia Marekani sio tu kwamba anamwekea blockage ama amefunga mlango ule wa Hormuz huku kwa sababu ya Irani peke yake, ni kwa sababu pia ya China. Wakati mwingine pia Marekani yuko kwenye vita na China kwa muda mrefu vya kiuchumi, na Mchina ndio mnunuaji mkubwa sana wa mafuta ya Mwajemi mpaka hivi ninavyozungumza sasa. Kwa mazingira kama hayo tunajiuliza, vita vimeshindikana, je, diplomasia itaweza? Umeona kama vita vimeshindikana, diplomasia itaweza? Na utakumbuka mwalimu ya kwamba Irani walitakiwa wawepo Islamabad siku ya Jumaa ngapi? Jumanne, Jumatano, watakiwa wapo Islamabad, lakini sasa Irani wanasema kwamba hawawezi kuingia kwenye kikao kwa sababu bado vita vinaendelea. So kitendo cha Marekani kupiga block ule mlango wa Hormuz maana ni kwamba vita bado vinaendelea. Sasa hawezi kuingia kwenye mazungumzo wakati Marekani amefunga mlango ule wa Hormuz kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wamegomea kwa asilimia kubwa, na mpaka sasa ninavyozungumza ni kwamba tunahoji wote, nani ambaye ana ushindi mpaka sasa hivi? Ni Trump ameshinda vita au ameshinda na njaa au ni Mwajemi? Lakini mpaka nakuja kwamba vikwazo hivi vya Trump dhidi ya Waajemi havijaanza leo. Kwa sidhani kwa Trump kufunga mlango wa Hormuz kumzuia Mwajemi asiuze mafuta yake, sidhani kama unaweza ikamfanya Mwajemi awe mpole ama aweze kumpiga magoti Marekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na mwalimu, kumbuka kwamba Waajemi hawajawahi kumpiga magoti mtu yoyote katika historia, hata umbane vipi, hata umdhibiti vipi, hata umpige vipi, Mwajemi hajawahi kumpigia magoti mtu yoyote. Kwa hiyo bado Mwajemi yupo mstari wa mbele, bado yupo ngangari. Na juzi Mwakilembe hapa jeshi la nini ili jeshi gani ili jeshi la Irani wanahitaji hawa
IRGC.
IRGC na ni jeshi la mapinduzi ya Irani walionyesha baadhi ya makombora ya masafa marefu mengi tu kwenye maandaki huko, mpaka ni kwamba bado Irani wanasema bado Irani mpaka sasa hivi ana hazina 50%, ana hazina ya 50% ya makombora bado ipo salama salimini, yaani 50% ya silaha zake Mwajemi zipo salama salimini. Hii ni kitu ambacho wao Waajemi wako tayari kwa vita wakati wowote na muda wowote ule, isipokuwa Trump yeye ndio huwa anaenda mbele anarudi nyuma. Na swali ni kwamba mwalimu, je, Trump diplomasia ataweza? Kupitia vita ameshindwa, diplomasia kama vile imeshindwa. Je, kupitia vikwazo hivi vya kufunga ule mlango wa Hormuz ataweza? Kwa sababu ambao tumekuwa kujiuliza Mwakilembe wote. Lakini mwalimu, umezungumza kwamba umesema silaha zimefanyaje za Marekani?
Mimi makombora, sio silaha, makombora haya mazao yamepungua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu yametumika sana. Kama unavyojua tena Waajemi mbinu zao hizi rusha drones wanafanya interception hivi na hivi hivi na hivi.
Taifa linaloongoza Mwakilembe kwa uzalishaji wa silaha kwa wingi zaidi duniani mpaka sasa ilikuwa ni Urusi. Na baada ya Urusi akaja Ukraine. Ndio mataifa ambayo yanaongoza kwa uzalishaji wa silaha kwa wingi zaidi. Urusi afu Ukraine. Taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa drones nyingi zaidi duniani ni Mwajemi. Na kwa ujumla Mwajemi ndio taifa ambalo linazalisha kwa wingi zaidi silaha kuliko nchi yoyote ile duniani kwa muda wa miaka 20 sasa hivi. Sasa wewe jiulize Mwakilembe, sasa hivi Mwajemi Mtu ana makombora karibia ana balastiki 2000. Jiulize tu kwa mfano. Ana balastiki 2000 za masafa marefu na masafa ya kawaida. Umeona, ana drones za kila aina, alafu ziko chini ya milima. Au maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi huwa hamna anayejua Mwajemi na hazina kiasi gani. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kabisa kwamba bado mpaka sasa Mwajemi bado yuko vizuri vibaya mno, na wako mbioni kufungua kesi katika Umoja wa Kimataifa, kwa sababu hapo katikati Marekani ameshambulia vyuo vikuu karibia 20. Ameshambulia vyuo 20, pia vile aliua watoto karibia 100 ngapi Mwakilembe? Watoto wale
175.
175. Kwa hiyo sasa hivi Mwajemi yupo anaandaa kesi, apeleke kesi Umoja wa Kimataifa. Na Trump yeye amesema kwamba muda wote anaweza kaingia vitani. Na njia pekee ambayo anatumia Trump ni kufunga ule mlango wa Hormuz. Swali ni je, ataweza? Sababu Mwajemi ni kama vile ni mfupa Mwakilembe uliomshinda fisi. Kwa hali bado ni tete, na tuseme wazi kabisa kwamba sio tu kwamba anaua uchumi wa China Trump kwa kufunga mlango wa Hormuz, anaua uchumi wa China, anaua uchumi pia wa Waajemi ambao wamezoa vikwazo, anaua uchumi pia wa mataifa marafiki wa Marekani kama Saudi Arabia, Katari, uchumi pia unakufa. Lakini pia anaua pia uchumi wa dunia. Wewe huku Mwakilembe unafurahia, lakini pia mwenyewe pia umo kwenye huo uchumi. Umeona? Umo na wewe.
Sawa bwana.
Kwa Mwakilembe tuombe tu Mungu kuu itakuwaje mbele, lakini bado Mwajemi, mimi bado karata naona kwa Mwajemi. Na naamini vita hivi Mwajemi atashinda. Kivyovyote vile, kidiplomasia, iwe kivita, kivyovyote vile Mwajemi atashinda, sababu IRGC ni jeshi la milele, ni jeshi ambalo lilishaapa kulinda mapinduzi. Mwakilembe, nimalizia kusema kwamba Marekani anapigania kuonyesha kwamba yeye bado ni mbabe wa dunia, yeye bado ni mtawala, lakini Mwajemi analinda alicho nacho. Sasa ogopa sana mtu ambaye analinda alicho nacho hata kama ni kidogo. Mwajemi analinda alicho nacho. Ataogopa sana mwalimu mtu ambaye analinda alicho nacho hata kama ni kidogo. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.